Hujambo na karibu tena mpendwa wasikilizaji, mahali popote pale unapoendelea kusikiliza na kutegea sikio sauti hii. Hii ni sauti ya ndugu yako Imani Mcimbwa katika siri ya mambo yaliyofichika, na kwa ruhusa yake Luba Tite naja tena mbele zenu wapendwa wasikilizaji, na majibu kuhusiana na maswali mbalimbali ambayo mumeyauliza. Neno likiruhusu kabisa, mkiwa mnauliza maswali, nitakuwa nachukua muda wa kutengeneza tu kipindi kwa ajili ya kujibu tu maswali. Kwa hiyo muwe mnaweka maanani maswali yenu hapo, mnaziorodhesha, alafu natoa kipindi tu ili kuwajibu, maana itakuwa ni vigumu zaidi sana wale ambao wataomba wapate kujibiwa ndani ya inbox au mwingine atakuja, mwingine atakuja. Sasa itakuwa ni vigumu zaidi sana. Kwa hiyo ndugu zangu, ni kweli sisi tunashukuru neno kwa sababu mafundisho ambayo tunayapokea kutoka kwa mzaliwa wa pili ambaye ni Zuhura 100 yanatuonyesha kwamba wakati unapotoa mafundisho ni vema unawapatia muda watu nao pia waulize maswali, maswali ambayo yanawasumbua ili wapate kujielimisha na kuendelea zaidi. Ndio maana huu kweli ambao sisi tumeupokea, hatukuingia ndani kwa sababu tumesikia tu kwamba lao ni watu weusi, sisi ndio taifa teule. Hapana, yaani kuna maswali ambayo mtu atajiuliza mapema, lakini pia kuna mambo mengine ambayo wewe mwenyewe utayasikia, hautakuwa hata na haja ya maswali kabla. Unaposikia unasema huu ni ukweli moja kwa moja, lakini pale ambapo unaona kwamba unakwama, unauliza ili usonge mbele. Na katika ukweli huu sisi tunaomba watu ambao wanaotumia mantiki, watu ambao wasiokuja kwa sababu wamekokotwa na mwingine, yeye kuja we mwenyewe umefanya uchunguzi wako kulingana na mantiki ambayo umeipewa, unakuja kuona kwamba huu ni ukweli, sio kwamba unalazimishwa na mtu. Haukubali ukweli kwa sababu fulani mwingine amekubali. Sasa labda ni rafiki yangu, nikiacha atajihisi vibaya, acha na mimi nikubali. Hapana, ukweli hauko namna hiyo. Kuna wapendwa ambao wanauliza maswali na najua kwamba maswali ni mengi sana ambayo mko nayo. Wekeni chini ya video kuhusiana na mafundisho, na wakati ambapo nayo itaruhusu nitakuwa napitia baadhi, nachukua na natoa majibu kulingana na kile ambacho neno litanisaidia. Kwa nini mwezi unaburuta na kuendesha hisia za watu na pia maji ya bahari? Bo, inategemea na namna ambavyo ndugu ameuliza na gisi nitakavyomuelewa, sababu kama swali liko sawa kabisa limeenda katika upande ambao, yani tuseme swali linapoeleweka hata majibu pia yananyooka vizuri zaidi sana, lakini kama haukuuliza kwa uhalisia wenyewe, hata majibu ukipewa utakuta labda haujayafurahia, aidha labda haujaridhika, kwa sababu labda uliuliza kwa upande mwingine, aidha katika ufahamu mwingine. Kitu ambacho unatakiwa kuelewa kama jinsi ilivyotoa mafundisho hapa, mwezi unaitwa mwezi wa ajabu, lakini tunapoita jua linaitwa tu jua tu, lakini mwezi katika ukweli tunasema mwezi wa ajabu kwa sababu kuna maajabu ambayo yapo yanayotendeka, sababu mwezi sio tu mwanga ambao upo tu kwa ajili ya kuangazia, lakini una mambo mengi sana. Kwa hiyo mnapoona hata kwenye bahari hata usiku, kuna sehemu ambapo kama vile tuseme kwa mfano bahari ya Atlantic mfano, sawa, ni hii bahari ambayo kweli iko busy sana, tunaweza tukasema. Kuna wakati ambapo inaweza kuwa jioni, unaona kwamba kuna mawimbi ambayo yanapanda juu sana, wuu, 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 juu sana, unajiuliza wow, haya yote yanatoka wapi? Ni kweli bahari, lakini pia mwezi unaweza ukafanya hivyo. Mwezi unaweza ukasababisha haya mambo yawe hivi, lakini wanasayansi watawaambia kwamba hayo mawimbi mnayoyaona ya bahari ni upepo.
Ni upepo unaosukuma hayo mawimbi, ndio maana wanasema huu ni uongo mtupu. Maana nyote mnajua kwamba upepo, yani tuseme mawimbi ambayo mnayaona kabisa yanapokuja, na wanasema kwamba inasukumwa na upepo. Sasa inakuwa namna gani wewe ambaye uko kwenye ukingo wa bahari, huo upepo ambao una kusukuma kabisa mawimbi juu kwa juu, jiulize kwa nini huu upepo haukusukumi wewe? Maana wewe si mzito kuliko hayo mawimbi ambayo yanapanda juu. Watu wanapenda kuelezea mambo bila hata kujua. Na maji ya bahari, kama nawaambia kwamba kila kitu kimetokana na maji. Msingi wa vitu katika hali inayoonekana ni maji. Hilo mlielewe vizuri, ni maji. Na swali lingine ni kuhusiana, mimi nimeshawahi kunani, lakini sitachoka, nitaendelea kwa sababu sio kila video ambayo watu wote wataiona. Unaweza ukaona video hii labda nyingine hujaiona. Ni kuhusiana hii nani, nadharia ya nani ya flat earth, kama nani dunia iko duara aidha iko flat tambarare. Nimeshaijibu na kujapita hata siku 2, lakini tena nitajibu tu. Na mfano mara hii leo nimeleta nini kama mnaita limao ndogo kabisa ambayo nimeshaikata tayari. Yaani kama vile ulimwengu, dunia ni duara, dunia ni duara kama hivi, lakini sehemu ambapo watu wanaishi tulipo sisi kuko flat, yaani kuko tambarare. Maana yake ni nini? Yaani dunia iko hivi, ila sio kwamba watu wanaishi huku juu kama jinsi wanavyoonyesha wanasayansi kwamba unapotoka Ulaya unatoka huku wii, unashuka unaenda Afrika na kwamba unazunguka hivi. Hapana, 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 iko hivi hivi, mnaona katikati hapa ni kama vile anga ambayo unaweza ukaona. Sasa hapa ndipo watu wanakaa hapa katikati, huku pembeni ni bahari, ni maji. Huku hii ya juu ndio mbingu, sasa anga alafu mbingu, unaona ndio hii. Hmm. Hey. Kwa dunia iko duara na tena iko flat, ina maana kwamba sehemu ambapo watu wanakaa ni flat, ingawa kwa wakati huu kuna milima nini, hiyo ni kitu kingine, lakini mnaelewa jinsi inavyomaanisha. Kwa hiyo wale wanaowachorea kusema kwamba wao sijui watu wako hivi sasa, haina hata maana. Kwa hiyo muelewe vizuri ndugu zangu, unajua ukweli ni kitu ambacho kinampatia mtu uelewa. Ukweli unampatia mtu akili, hata mambo mengine ambayo ulikuwa hujawahi kuyasoma aweza kuyatambua, unajifunza na unayajua kwa uhakika sana na vidhibitisho zaidi. Kwa hiyo ndugu zangu, lengo tu la video hii ni kupenda kuambia tu kwamba ikiwa mna maswali muwe mnauliza chini ya video, nitakuwa napitia pitia hizo, nachukua swali zenu, natengeneza tu kipindi kifupi tu kwa ajili ya kuwajibu tu. Hicho itakuwa ni kitu ambacho ni muhimu zaidi sana. Ina maana kwamba leo likiruhusu, sababu tunatengeneza video mbili kwa wiki, lakini naweza nikafanya sasa ya tatu kama hivi jinsi ninavyofanya hapa, katika lengo tu la kuja kujibu tu maswali ambayo itakuwa inachukua dakika sana, no, itakuwa tu kidogo tu ili kuwajibu, alafu tunaendelea. Kwa hiyo msiogope, huu ni ukweli, msio na wasiwasi ndugu zangu, ukweli uko mbele yenu, na ikiwa bado ukweli uko mbele yenu, fanyeni maamuzi ambayo ni ya busara, maana mkichelewa mtafika tayari mlango umeshafungwa.
Wakati unaposikia ukweli, hapana kusitasita. Wakati umeshajua kwamba ni ukweli, piga hatua. Haujui umebaki na siku ngapi hapa duniani, haujui umebaki na miaka mingapi. Kwa hiyo jitahidi utende mema kwa wakati ambao umeishi, umebakiza tuseme, katika hali inaonekana. Mzaliwa wa pili tunaye, lakini walio wengi hawana ufahamu huu ambao sisi tunao. Ila itafika wakati ufahamu utafika kwa wengi, lakini itakuwa too late. Kuna watu ambao watasema, ah, ningelijua mimi angalau basi ningeenda hata kumsalimu huyu mzaliwa wa pili, ningemuona yuko wapi. Inakuwa namna gani mzaliwa wa pili aje katika nyakati zetu na ameondoka na hatuna taarifa? Haya, taarifa tunayo, lakini tumezarau. Yatatokea haya mambo ambayo nayaongea kwa sasa hivi, inaonekana kama vile kichaa, labda mtu ambaye hayuko sawa, lakini swala muda tu kidogo, mtaenda kuelewa. Ndugu zangu, mafundisho ambayo umeisha yasikia ni kidhibitisho tosha kwamba huu ni ukweli. Hata kama unaweza ukafanya mambo mengine, lakini hata wewe mwenyewe unajua kwamba huu ni ukweli. Kwa haya mafundisho yote ambayo tumetoa, unapenda kudhibitisha kitu gani ambacho haukuweza hata kudhibitisha katika hizo dini? Wanakuja wanakuongelea vitu vya uongo uongo, na unakubali. Baadhi hapo wako ku Cameroon wanampokea huyu wanayeita papa, afu wakaaji wanasema kwamba wanaomba kabisa amani, jinsi atakavyokuja awaombee amani. Kwa hiyo anaisha kuwa papa tena, sio Yesu tena wa kuomba amani. Mumechoka na Yesu, Yesu awajibu, alafu mnaenda naye sasa huyu mwanadamu. Kwa hiyo ndugu zangu, ni hayo machache. Kwa hiyo ukiwa na swali, sio maswali, mimi nitakuwa najua kwamba hili swali ni kupenda kujua, lakini maswali yote ambayo mtu anaweza akauliza kwa sababu ya kupenda kukejeli, aweza kutusi, mimi sijibu, sababu mimi siko hapa kwa ajili ya mijadala aweza kutusiana na hayo, hiyo sio utaratibu, kwa sababu haina haja. Kwa hiyo mtu ambaye anauliza kwa sababu anapenda kufahamu, kujua, nitamsaidia kumpatia majibu tu, hilo litafanyika tu. Kwa hiyo ndugu zangu, muwe na ujasiri, iweni na ujasiri. Kipindi kizuri, kipindi cha unabii, tunaishi kipindi cha ajabu. Luba.